Diamond Platnumz pamoja na Willy Paul kutoka huko nchini Kenya bado inazidi kuwasumbua Wakenya kulingana na kwamba wengi wao wameanza kujua kwamba lengo la kwake Willy Paul ilikuwa ni kutafuta kiki kupitia show yake ya tarehe 14 mwezi wa pili. Sasa Wakenya wengi wamesema kwamba mmepeana huyu kijana kiburi, yaani mmempa huyu kijana kiburi, ndio maana anaanza kufanya vitu ambavyo sio sahihi. Akasema pia who is the 50K labda ikuwe free, akatupatie pombe free. Yaani Willy Paul alitarget kwamba katika show hiyo kuwepo na watu 50,000 katika show hiyo moja tu. Sasa wengi wao wamereject na kusema kwamba haiwezekani watu 50,000 kwenda kujaza katika show hiyo, kitu ambacho sio cha kinachowezekana kwake Willy Paul kulingana na ngoma zake ambazo amekuwa akizitoa. Anasema kwamba Willy Paul anasahau anatetewa juu yeye ni Mkenya, hata sisi si watu wako interest na nyimbo zako. Yani alichokisema ndio hicho. Kumbe anatumia kama business plan, yani ametumia hiyo kiki kama business plan. Akasema pia is good in a business too I see. Yani anasema kwamba huyu mtu yuko kwenye biashara yuko vizuri sana. Mwingine pia amemkataa na kusema kwamba 50K labda nzi, you had to clout chase for the event we had pay to see Diamond, ukaribu juu ya hii upuzi. Yani amesema kwamba kwa namna moja nyingine, yani wewe ulifanya tulilipa pale kwa ajili ya Diamond Platnumz na wewe ukaenda kufanya vurugu zako, na mwisho wa siku kwa sababu ya huu upuuzi wako, kwa sababu ya huu upumbavu, huyu kumbe alikuwa anatafuta sympathy ndio I hold this on consent, haiwezekani. Yani alikuwa anatafuta ile huruma ya jamii ili aweze basi kufanya hiyo concert yake. Wewe chocho tu utajisikiza, yani wewe pewa tu masifa, mwisho wa siku utaenda kujisikiliza wewe peke yako. Inaonekana kwamba Wakenya wameshindwa kabisa kuvumilia yale ambayo yametokea katika siku ile, na wameamua kumchana wazi wazi Willy Paul kwa kile ambacho alikuwa amekifanya. Anasema pia si wewe tunatetea Kenya, sasa nani atasikiliza hizo nyimbo zako ambazo unarudia rudia neno moja mara tatu, yani neno moja linalorudiwa mara tatu. Willy Paul sasa umeanza kujiona mtamu. Watu wanangoja Vybz Kartel, yani kwa namna moja au nyingine ni Wakenya wameamua basi kukaa pembeni kabisa na hili jambo, yani kukaa pembeni na hili jambo.